Kutokana na makali ya kiangazi yaliyoanza kuathiri maeneo ya Masol huko Pokot Magharibi, wenyeji wa eneo hilo wametoa wito kwa serikali, hasa serikali ya kaunti, katika kuharakisha kuboresha soko la mbuzi, kwani ndio tegemeo lao katika kujikimu kimaisha. Katika hafla ya kutoa hamasa kwa wafugaji hao iliyofanyika katika makao makuu ya uhifadhi wa mbuga ya Masol, wenyeji wamesema kuwa eneo hilo kwa sasa ni kame na hawana mbinu nyingine mbadala ya kujikimu kimaisha, huku ufugaji ukisalia kimbilio. Wenyeji hao kadhalika wamesifia kurejea kwa usalama maeneo hayo, kwani mara kwa mara eneo hilo limekuwa uwanja wa mapigano baina ya jamii za Pokot na Turkana, huku wengine wakipoteza maisha yao na idadi kubwa ya mifugo ikiibiwa.
Kama Masoli sahii tumefungua soko pale Akiriamet, tumefungua Nyangaita na hata hapa Tikit tunataka tufungue soko, na kule Takaiwa pale inakuwa na soko ambaye tunaomba wahisani na serikali ambaye sahii imelenga juzi kwa budget ambaye rais wetu aliweza kuongea kwamba inaweza kupatia watu wapande nyasi na kuwe na kikundi na kuwe na cooperative.
Masol community ni area ya wafugaji pure. Sisi hapana lima vyakula kwa sababu ya hali ya anga yenyewe. Kwa hivyo mali yetu yote tunategemea ni ya ufugaji. Na ile mnyama rahisi sana kuuza ambayo inaweza uzwa na household kila wiki huwa ni mbuzi. Ng'ombe inakuanga ngumu kwa sababu ni kubwa zaidi kuliko mahitaji ile ya haraka. Kwa hivyo mbuzi ndio msingi ya uchumi na livelihood katika area hii ya Masol Ward.